Shehe anauliza, lakini swali nimesikia vizuri. Msikiti ulikuwepo, kisha watu wakaamua kuvunja msikiti na kuweka sehemu za biashara, hukumu yake ni ipi? Ndiyo shehe, nakupa.
Naam, jazakumullahu khair na Sheikh kwa swali hilo. Ndugu zangu Waislamu, misikiti ni nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maeneo matakatifu kuliko maeneo yote katika mgongo wa ardhi, na imeitwa masjid kwa sababu ya watu wanakwenda kusujudu pale. Masjid imetokana na sujud, watu wanakwenda kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu ile. Na katika ibada, ibada muhimu kuliko zote ni ibada ya swala. Hapo utaelewa nafasi ya misikiti katika Uislamu, kwa sababu ndani yake swala za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinasimamishwa. Ardhi ya msikiti ni wakfu. Wakfu ni moja katika ibada muhimu sana katika Uislamu. Wakfu inatolewa na Waislamu. Anayetoa wakfu, anaitoa wakfu kumpa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka wakfu na sadaka ni vitu viwili tofauti. Ukitoa sadaka unampa mtu, yule mtu ana mamlaka ya kuitumia anavyotaka, ishatoka kwako wewe. Lakini wakfu ina sheria zake, ina taratibu zake. Inapotolewa ardhi ya wakfu, mtu akatoa ardhi yake, au Waislamu wakatoa ardhi yao, au familia ikatoa ardhi, au serikali ikaweka ardhi, ikatoa hii ardhi ni kwa ajili ya ijengwe msikiti, ni kwa ajili ya nyumba ya ibada, hairuhusiwi kuibadilisha wakfu ile isipokuwa kwa idhini ya aliyetoa wakfu ile. Na hata huyu aliyotoa wakfu ile hataruhusiwa isipokuwa kwa sababu za msingi. Imeshindwa kuendelezwa, inatumiwa vibaya, akasema mimi nataka nibadilishe wakfu hii. Wakfu ikishatolewa kwamba ni ardhi imetengwa kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, hairuhusiwi kubadilishwa nia ya iliyowekwa ya awali hata siku moja. Na hapa Waislamu tunakosea sana katika eneo la wakfu, kwa sababu elimu ya wakfu kwetu imekuwa ndogo sana. Bali wakati mwingine wale ambao wamepewa majukumu ya kusimamia wakfu hawana elimu hata kidogo ya wakfu. Wanahisi kwamba kwa sababu wenyewe ni wadhamini, matrustee, wana mamlaka yote ya kufanya na kuvunja na kubadilisha. La, ndugu yangu Muislamu, haiko hivyo. Haiko hivyo hata siku moja. Kitu kikishatolewa kwamba hichi ni cha wakfu, ni cha wakfu. Sasa ndugu yetu ameuliza, ardhi imetolewa ni sehemu ya ujenzi wa msikiti, sehemu ile, hiyo ni wakfu kwa ajili ya msikiti. Msingi wa wakfu ule ni msikiti. Vinavyofuatia baadaye ni nyongeza ya kile cha msingi kilichopo pale kama msikiti. Kwa kinachotakiwa kipatikane mwanzo ni msikiti, halafu vifuatie kama ni madrasa, maduka, kuna nyumba ya mwalimu, sijui kuna nini. Hivyo ni vitu vinafuatia baada ya asili ya wakfu kufanyika. Sasa mtu akaja labda akavunja msikiti au akazuia msikiti usijengwe na akasambaza maduka katika eneo lote lile, na akasema kama ni kuswali misikiti iko mingi, Sheikh, kaswalini kule, sisi tuna shida ya uchumi hapa bwana. Sawa eh? Tuna Uislamu hatuna uchumi bwana. Ndio hoja zilikuwa zinatolewa hizo. Kwa hiyo tupate hela kwanza, hata tukiweka msikiti unaweza kulipa imamu wewe, mwalimu wa madrasa nani atakayemlipa? Si ngoja kwanza tuwe imara na hivi. Lakini kumbe ni uongo mtupu. Hilo ni dhambi kubwa ndugu zangu. Hii sio kadhia ndogo kama tunavyoidhania. Hiyo ni kadhia ya kuhujumu milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Ni kadhia inatakiwa iende katika vyombo vya sheria kupitia kwa kadhi kama yupo. Kama documents zipo, eneo ni la msikiti, yamejengwa maduka na hakuna msikiti, hiyo ende kwa kadhi Sheikh. Mimi nafahamu kuna maeneo tulitembelea baadhi ya nchi kama South Africa, mambo kama haya yalileta siku za nyuma kidogo mzozo kwao. Wazee wahafidhina na vijana ambao kidogo wamesoma wanataka masuala ya investment, masuala ya kiuchumi, na uchumi ni muhimu. Wanawashauri wazee, misikiti iko katikati ya Cape Town au Johannesburg, imezungukwa na magorofa sehemu zote, lakini ule msikiti wa kizamani uko pale.
Wanawashauri waambie wazee, hapa sasa hivi tunataka tutengeneze tower hapa, sawa eh? Apartments, jengo la ghorofa 20. Hili jengo hili litalipa mishahara ya walimu wote hapa Cape Town, sijui na nini, na jenga chuo. Sasa wazee zile fikra za wakfu ya zamani wanasa, lakini wakfu ndio asia hatuhamishi msikiti. Sisi ile ghorofa ya kwanza, ghorofa ya pili, na ikiwezekana na ya tatu msikiti, watu wataswali. Ya nne, ya tano, ya sita na kuendelea, apartments, maofisi, manini tunakodisha na nyinyi mtapata. Inaingia katika investment ya Kiislamu. Ilikuwa kazi sana kuwakinaisha, lakini mwisho akakubali. Na sasa hivi alhamdulillah, kila msikiti unaoona kama ni Cape Town, Johannesburg, ni gorofa refu, lakini misikiti gorofa ya 3, 4, 5 misikiti. Waislamu wana hali nzuri kiuchumi. Kama nia ni hiyo, nani atakaizuia? Lakini wewe unataka ujenge tu maduka kuanzia chini mpaka gorofa 25, alafu naambia sisi tutalipa mishahara ya maimamu, katafuteni sehemu nyingine mswali. Haiwezekani Sheikh. Ile ni wakfu imetolewa kwa ajili ya msikiti. Ni lazima msikiti upatikane pale. Biashara iwepo, lakini msikiti upatikane pale kwa nia yaliyotoa wakfu. Kwa hiyo kilichofanyika au kama kitakuwa kimefanyika, mimi sielewi, ni dhambi kubwa sana. Ni dhambi ya kuhujumu mali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemilikishwa. Walioko pale ni lazima wachukue hatua za kisheria kuhakikisha kwamba msikiti unajengwa katika lile eneo. Sio vibaya kujenga maduka, lakini lazima msikiti ujengwe katika lile eneo, kwa sababu wakfu ya mwanzo iliyotolewa ilikuwa ni kwa nia ya kusimamishwa kujengwa msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu ile. Allahu a'lam. Allahu a'lam. Kama nitakuwa nimejibu sijui ndugu yangu.